Lipi la kuambia? Kuna wale baadhi ya mashabiki ambao wao hata lifanyike zuri lipi, kazi yao watakuwa ni kubeza tu, na watu wanawatilia mashaka, pengine wanavaa jezi za Simba aliyakuwa si mashabiki wa Simba. Una lipi la kuambia, kwa sababu mwaka umeanza 2024, na ni yapi ambayo unayatarajia kuona katika mwendelezo wa kile ambacho Simba imekuwa ikikifanya?
Mashabiki wa sasa hivi wamebadilika sana. Wamebadilika kwa sababu kwanza wana tamaa. Kwanza kabisa wana tamaa. Mshabiki anakuwa mshabiki, anataka aonekane ili apate riziki. Na mambo yenu ya kizungu sasa hivi wanaita kwenye mitandao mtu kupata nini, followers wengi sijui. Watu wanatengeneza mitandao yao, wanaongea maneno ya ovyo wakiwa na jezi za timu wanazosema timu zao, wakati sio timu zao. Kwa sababu kuna mashabiki wengi ambao hawajielewi. Kwa hiyo na wao wanaenda kuwafuata hao watu. Mpira ni sawasawa na mapenzi ambayo unampenda hata mzazi wako. Baada ya mzazi mimi naweza nikasema dini, afu nakuja mpira. Kwa sababu mpira ulivyo, tukifungwa nafsi zinaumia. Kuna mtu anafungwa anapoteza maisha.
Kwa sababu ni mchezo wa hisia.
Kwa sababu ni mchezo ambao unahisia huko mpaka kwenye ubongo. Sawa? Haiwezekani wewe klabu yako uipende, ukae kwenye vyombo vya habari inafanya vizuri unabeza. Wewe sio klabu yako hiyo, wewe mnafiki. Na hawa wanafiki wa Tanzania wako wengi na wanatengeneza kwa sababu ya kupata hao followers wao sio au marafiki wapate pesa wafanye. Kwa hiyo lazima tuweze kujitambua. Hamna mshabiki ambaye anaipondea timu yake. Mimi nasema sisi huku Afrika tumeiga mpira. Wazungu na ndo walianzisha mipira huko. Sawa? Kuna matimu huko yanashuka daraja, mashabiki wanashuka na timu zao. Timu mtu anacheza imeshuka daraja, inacheza ligi daraja la 3 mpaka inafika ligi sio ya ngapi, mpaka wanarudi tena ligi kuu, mashabiki wao ni wale wale. Sisi tunasema mshabiki yoyote wa mpira, unapopenda timu yako sawa sawa kama vile unapopenda familia yako. Haiwezekani familia yako ukae nje tena uiseme familia mbovu, familia yangu wenyewe haina lolote, familia ni basi utakuwa mwendawazimu. Mpira, timu unaoipenda na timu yako. Kama unapenda Singida, wewe timu yako Singida. Ikipoteza game ndio katika mojawapo ya mchezo, na hamna timu duniani inacheza mechi zote inashinda. Hakuna iko kitu. Ukiona hivyo hao wanafiki. Mimi nakwambia hao wanafiki. Kwenye mpira hamna mtu anaopata pesa zaidi ya kupata furaha. Sisi mashabiki, sisi tunataka furaha tu. Hamna klabu yoyote ambayo imewekeza kila mwisho wa mwezi mtu atakuchukua mshahara. Anitajie mtu hapa sasa hivi. Hakuna. Sisi starehe yetu tena dakika chache, dakika 90 tu uwanjani. Tukimaliza 90 kila mtu anaondoka uwanjani, anakuja kutekeleza majukumu yake ya nje ya maisha yake ya baadaye. Sasa yes, kwa hiyo ukimwona mtu anaendeleza mabifu ya kwenye mpira, anaizungumzia klabu ambayo anaoipenda, anazungumzia mabaya, huyo sio mshabiki wako, huyo mnafiki. Na hamna mtu mbaya hata kwa Mwenyezi Mungu atakayepewa adhabu kali kama mnafiki. Na mashabiki wanafiki wako sasa hivi. Mi bro, umri wangu sio mkubwa kusemaje, lakini mimi nimezunguka na Simba sana. Tena Simba yenye hali mbaya, sio hii ya sasa ambao kuna mashabiki hao 2000 hawa, si wadharau, lakini mashabiki 2000 wanatusumbua sana, wa kuanzia 2000 hapa.
Hapo watu wa 2000 wanasumbua maeneo.
Ndo wanasumbua sana hawa 2000 hapa. Mimi nakwambia bro, Simba watu wanaiona sasa hivi mchezaji unaomtaka unampata, timu inalala hoteli nyota 5, timu inalala nini. Si tumekukuta na Simba, Simba inapata shida. Hela ya wachezaji ya maji tunachangisha kwa kofia.
Hiyo ni hela maji
Hela ya maji ya wachezaji, mchezaji apandi Costa au apandi basi kama sasa hivi, anatoka nyumbani na daladala anakuja mazoezini. Tuna watu wanafanya mipango ya nauli, wanampa mchezaji hela ya daladala, anarudi nyumbani kwa daladala.
kwa daladala.
Kwa mashabiki wa 2000 ingekuwa hivyo mtu angependa Simba? Asingependa. Wanakuja uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja mkubwa, hawaoni shida, hawapati tabu yoyote, wanalizika tu vizuri. Mtu anakuja pale anakaa kwenye kiti cha plastiki kizuri, uwanja mkubwa, kuna waandishi kama nyinyi, kuna nyinyi. Wachezaji wameteseka hizi za nyuma. Watu tunayo Simba mpaka leo. Na mimi nasema kama ingekuwa watu wanasusa, nashangaa eti timu inafanya vibaya mtu anasusa. Hao sio mashabiki wa kweli, nakwambia bro. Mimi nakwambia.
Hawajui Simba.
Ukimwona mtu na sio Simba, timu yoyote ukisusa wewe mnafiki.
Yaani hili mimi nakwambia mjomba, ukisusia timu wewe mnafiki. Kama ingekuwa timu hii inasuswa toka huko tulipotokea sisi, sisi tusingeikuta hii timu. Ingekuwa ishakufa. Ingekuwa ishakufa zamani, kwa sababu wazee huko zamani washafunga na goli, sisi tushafunga Yanga goli 6 huko nyuma. Ingesuswa na watu, je, watu wangeikuta Yanga? Simba tushafungwa na Yanga goli 5 huko nyuma, acha hizi za juzi. Wangesusa wazee kwamba tufungwa na Yanga 5 sisi tungeikuta. Kwa hiyo vizazi 2000 vinatusumbua, vinasumbua. Uwezi mpira, fata majukumu mengine, waachie wanaopenda mpira. Wasishawishi watu vitu ambavyo vya ajabu. Simba, Azam, Singida, JKT, timu yoyote, kuna watu wanazipenda zile timu kutoka kwenye nafsi zao, na hao ndo mashabiki. Ukiona uwezi mpira, subiri nyumbani, nenda nyumbani kafanya majukumu mengine. Kuna kazi nyingi nyumbani za kufanya. Fua nguo za mkeo, fua nguo za mume wako, wafulie watoto wako, watafutie wanao riziki. Achana na mpira, usishawishi watu ujinga bro. Mimi kuna vitu viliniumiza sana. Kitendo cha kuhamasisha mashabiki wa klabu ya Simba waende uwanjani, mwingine anakutukana katika peji yako, anakuambia wewe mnafiki unapata hela.